Naam, neno hekima hukaa kwenye ubongo na siyo kwenye sikio la mtu.
Nguvu za fikra zako. Wachezaji wengi wa mpira mara nyingi huwa wanamlaumu kocha sana baada ya kufungwa, na wakati mwingine ukitafiti sana utakuta kocha mwenyewe anayelaumiwa hakuingia uwanjani hata sekunde moja ili kucheza nao mpira, ila utashangaa bado wanamlaumu tu. Hivi hujawahi kujiuliza kwa nini kocha huyu analaumiwa kiasi hicho? Mjukuu, hiyo ndiyo nguvu ya fikra sasa ninayoizungumzia. Ni kama vile nguvu za mamba zilivyofichwa kwenye mkia wake. Vile vile nguvu ya kila binadamu ilifichwa kwenye ubongo wake, yaani fikra zake. Alivyo mtu ndivyo zilivyo fikra zake. Wewe ni jumla ya fikra zako. Unafikiri nini? Mjukuu wangu, naomba leo nikupe hekima kuhusu nguvu ya fikra zako. Ogopa sana kuchezea fikra zako, kama mtu mwenye kidonda mguuni au kimbizavyo mguu wake pale ambapo unapo kuna mguu wa jirani unakaribia kwenye mguu wake wenye kidonda. Fanya mzaha kwa viungo vingine vyote kwenye mwili wako, ila sio kwenye fikra zako. Sasa wakati najiandaa kushusha vitu vyenye hekima, ni kuombe kusubscribe na kushare video hii kwa wale uwapendao. Pia kama una maswali usisite kuuliza, upo huru kabisa. Feel free to ask. Mjukuu, usijaribu na usisubutu hata siku moja kuwa na kawaida au mazoea ya kuiambia akili yako kwamba sintaweza na siwezi. Hakikisha unabadilisha mtazamo wako na kuizoeza akili yako kuiambia kwamba naweza na nitaweza. Wengi huzani na kufikiri kuwa yapo mambo yaliyoumbwa kwa ajili ya watu special, yaani watu maalum na sio kwa ajili yao. Tunasema ukiwa na fikra za namna hii au unapoanza kufikiri kwa namna hii, unaibwetesha, unailaza akili yako na kuifanya kuwa dhaifu wakati wa kupambana na jambo fulani, jambo ambalo si sahihi na halitakiwi kabisa. Hakikisha unaiandaa akili yako kwa kila pambano utakalokutana nalo bila kujali ni kubwa au ni dogo kiasi gani. Usiwe kama ndege angani anayetishwa na kutishika na kipande cha shati kilichosimamishwa kwenye shamba la mpunga. Kuwa kama nyani ambaye akiwekewa kipande cha shati kwenye shamba la mpunga, yeye husogea na kuingia shambani kwa kiki kama ni mtu au la. Mjukuu wangu, nakuomba sana, izoeze akili yako kwa kila pambano duniani. Kamwe usiiambie akili yako kuwa ni ngumu, haiwezekani. Kumbuka hayo ni maneno ya wabovu wa kufikiri. Jenga akili yako kwa maneno yasiyokata tamaa, yanayojenga ujasiri wako, nawe hakika utaitwa shujaa. Licha ya ukali wa nyuki na wingi wao, havikumzuia mwanadamu kuwakabili na kufikia hatua ya kuchukua asali yao. Ingawa wapo watu watakaokuambia hauwezi kuwakabili nyuki kwa hofu ya kuvumbishwa sura kwa ile sumu yao. Mjukuu, usikubali, usikubaliani nao. Kila siku fanya mazoezi ya kuiambia akili yako kwamba naweza na kila kitu kinawezekana. Pia ili uweze kuikabili kila tatizo, jiulize hivi: kama yeye aliweza, mimi nafeli wapi? Kwa nini yeye aliweza na mimi nipoje mpaka nishindwe? Mjukuu wangu, maneno haya nikupayo leo ndiyo maneno ya mashujaa. Kumbuka fikra zako zinakusubiri uziendeshe, na namna utakavyozipanga ndivyo zitakavyotengeneza mfumo wa maisha yako na ndivyo utakavyoishi hivyo. Jenga fikra zako kwa mawazo chanya, wala si mawazo hasi. Sikiliza na kusoma vitu vinavyokujenga kila siku, visivyokujenga waachie wajinga. Wekeza muda wako kwenye hekima na maarifa, usijepata maafa ya fikra. Akili zako zikikaa sawa, kila kitu mwilini kitakuwa sawa. Uwe mfupi au mrefu, mweusi au mzungu, mnene au mwembamba, na vyovyote vile utakavyokuwa, elewa kuwa tutakupima kwa fikra tu, yani namna ya fikra ulizonazo, na hapo ndipo tutajua kama yupo binadamu aliyekamilika au tuna nusu mtu tu. Mjukuu, hapa tunatengeneza hekima na hekima hukaa kwenye ubongo. Tukutane wakati mwingine. See you then.
Naam, neno hekima hukaa kwenye ubongo na siyo kwenye sikio la mtu.